Nani anampokea?
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya.
Mambao, daftari zako ziko wapi?
Nimeziacha ofisini.
Mwanafunzi mmoja akamchukua daftari zake pale ofisini. Chap, your time. Chap basi. Sijakuzoea ukiwa hivyo.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya. Hey, oh, hauna faida. Yeah. Wivu, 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 ah. Wivu, wivu, hauna faida. Wivu mbaya, baya, wivu mbaya, hauna faida. Wivu mbaya.
Good morning. How are you? We are fine. Have a seat. Thank you. Montes Monta. Oh, Monta. Please give me a chalk. Thank you. Yes, class. Before introducing anything, let me ask you a question. I want to ask you a question. What is the date of today, class? What is the date of today, class? 28. 28. 28. Which month? June. Which year? 25. Yes. 5. Now is history. Now is history. Before introducing anything, yes, anyone can tell us what are those modes of production? If you know, raise up your hand. Yes, Johnson?
There are five modes of production, which are communalism, slavery, feudalism, capitalism, and socialism.
yes, yes, And socialism.
Yes.
Very good. Five. We have only five modes of production. But today, let me introduce to you a new topic. A new topic which is known as the rise of, all of you say the rise of capitalism in Europe.
The rise of capitalism in Europe.
Okay, class. Let me give you a meaning. The rise of capitalism in Europe. It is better to take notes, but listening is important than writing. A short summary. Today, the rise of capitalism in Europe.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya. Hey, oh, hauna faida. Yeah. Wivu, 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 ah. Wivu, wivu, hauna faida. Wivu mbaya, baya, wivu mbaya,
Hiyo mimi nafikiri kwa leo tutaishia hapo, ila kipindi kijacho nataka niache tutafanya kama discussion, then hapo utakapo discuss ndio utakapokuja kuanzia. Assignment yetu ya leo itakuwa question. What are the Okay, when you have already finished to do this task, what is Monta? Yes, just correct your books and submit to my office there. Understand? Kwa hiyo mtakusanya hiyo kazi na hiyo kazi nitaisaisha baada ya saa moja. Sasa hivi ni saa 3:40. Kwa hiyo kufikia break time saa 4:40 nahitaji hiyo kazi ofisini. Umeelewa Monta? Okay, see you class. See you, sir. Alafu Johnson mtaniona ofisini. Umeelewa? Umeelewa Johnson?
Ndio, nimekuelewa.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya. Hey, yeah. Oh, hauna faida. Yeah.
Jamani rafiki zangu, hivi mnajua mitihani inakaribia? Inatubidi tusome kwa bidii, maana mitihani ya taifa inaogopeka.
Ni kweli unachokisema Angel. Sasa inatubidi tusome kwa bidii. Natamani kuona tu naoa ni sihitaji rafiki zangu.
Jamani, taarifa gani hizo? Tuambie jamani, tuweze kusikia.
Yaani hapa shuleni kuna mgeni mwanafunzi mwenye ni mshamba, yaani ipo nyang'a nyang'a, yaani ukimwona hatamaniki, yaani haeleweki, yaani ipo nyang'a, yaani mshamba, yaani hata kuna hata dai haijui kifupi jamani. Ni shida tupu.
Sasa kunoga tu jamani.
Jamani Angel, mimi mwaletea tu umbea, kama mkaka anaonekana tu, alafu sio kwa ubaya. Haya basi, poa, kwa elimu jamani, poa.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya.
Kwa bora kama muda wewe hapo.
Tulia hapo.
Je, ili hapa. Oh, nimesema je, sijasema je.
Oya mwanangu, umesema je wapi mwanangu?
Je, ili hapa.
Mbona unaleta miausho mwanangu wewe?
Huwezi ukaja juu.
Oya wanangu, tulieni kwanza mwanangu. Oya wanangu tulieni kwanza. Tulieni kwanza apangilie mwanangu.
Hela nimekula.
Wewe mwanangu, sasa nini aliyekula hela ni huyu hapa.
Barida.
Sasa nimekula mimi.
Tulieni sasa, tulieni.
Msiongee
Sana mwanangu, aliyekula hela ni huyu. Alafu mgeni hapa tupo maeneo ya kisukuma, maisha kishazo wakishatokea hapa. Inaweza ikawa ajabu.
Analeta mdomo sana.
Eh, poa hivyo hivyo. Lakini aliyekula ni huyu hapa.
Analeta sana mdomo mwanangu.
Tulia sasa, tulia.
Nakusikilizia.
Wewe mwanangu, yaani hapa mtaa kati kuna mtu amenizingua mwanangu.
Maelekezo ya chapu hapo nazingua bana.
Kuna mchizi mmoja tu ameandika jina darasani tunapiga kelele mwanangu.
Mchizi gani huyo?
Jamaa fulani hivi muda darasani.
Oh, tuelekeze kama vipi hapa.
Toa maelekezo kamili tukuelewe.
Nyosha maelekezo bana.
Eh, ndio yaani mimi sema napiga maji na kelele darasani.
Oh, shida una mawenge, tuelekezeni mtu gani akapasuke dakika hizi au
Lazima kapasuke, tunasubiri nini?
Ah, uhakika mwanangu.
Uhakika. Ah, tano hizo.
Oa, taarifa gani tupangilie?
Sikie sana pangile misondo wanangu hapa skuli kuna kimwanafunzi kimetingisha mwanafunzi mpole, yani shoti tumepata mwalimu mpya au nyewe mnasemaje?
chap chap.
Uhakika mwanangu.
Baridi.
Oa, sasa sikieni. Oa, kabla hajatembeza tano, sasa sikia. Huo tunamsubiria.
Tunamsubiria afu natamani sana naye kukutana naye oa.
Hiyo must mwanangu, kwa maklasi.
Oa. Sijakutana na muuni, yani sijakutana na mgeni kitambo, si unaelewa nyewe mnakuja kile kipindi mnanikuta form 1, form 2, form 3, mpaka sasa hivi bado tunatembeza ibada.
Uhakika.
Oa.
Tunamsubiria mwanangu.
Oa, sasa sikieni kama vipi, mimi naombeni mnipe maelekezo, yupoje upoje, ni mshamba au ni
Maelekezo.
Oh, mwanangu
Mshamba mshamba kijijini yule. Sikia yule ametoka shamba mwanangu.
Oa, kama vipi tunaweza tukamsikilizie, yupo wapi kwanza?
Yupo class.
Oa, watu wenzao
Lazima waje.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya. Hey, yeah. Oh, hauna faida. Yeah. Wivu, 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 ah. Wivu, wivu hauna faida. Wivu mbaya, mbaya, wivu mbaya.
Jamani, naomba tusikizane kidogo. Kuna issue hapa nataka tuiongelee. Nilikuwa naangalia haya matokeo ya wanafunzi. Lakini kote umeona matokeo ya wanafunzi wako sasa hivi?
Ukweli matokeo nimeyaona. Kiukweli wanafunzi wamefanya vizuri, takribani masomo yote wamefaulu.
Lakini hapa kuna baadhi ya wanafunzi na masomo tumepata F nyingi. Tumeona F nyingi sana, hususani somo la mathematics. Inasikitisha kwa kweli. Yaani hizi sio marks kabisa. Madam Leila.
Ndiyo, hata mimi hili swala nimeliona. Wanafunzi wengi wanakimbia kipindi cha mathematics, lakini kwenye mtihani wanaingia wengi, na hao ndo wanaopelekea tunapata F nyingi kwenye somo la mathematics.
Madam Leila, usilalamike sana. Kwa upande mwingine naweza kadhani makosa yako. Wewe muda mwingi ukiingia darasani umenuna kweli. Wanafunzi wengine ndio maana wanafanya nini? Wanakukimbia. Sasa mimi nadhani ungetumia mbinu unazotumia mimi, nadhani ufaulu wa hesabu ungeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ukiangalia mimi hapa kwenye somo langu, nadhani ulisikia mkuu alikuwa ananipongeza na akakuponda wewe kwamba somo lako limeshuka sana. Sasa sijajua pale ulijisikiaje. Hivyo nadhani jaribu kubadilika.
Tarobi leo umezidi mdomo. Sioni kama ila asilimia kubwa somo la maths kweli ni gumu, ni gumu hasa.
Ndio.
Mbona wewe kimya ukaenda kusoma Kiswahili?
Madam Fred. Wewe mimi mwenzangu kipindi nasoma mwalimu wangu kama Madam Leila huyu. Akiingia darasani ni vita ndio. Nikasema hapa nini kujiumiza akili.
Sasa umezidi.
Nikapiga zangu pale form 4 nikaenda zangu HKL huyo. Sasa mimi mwalimu.
Umezidi. Acha kuponda, somo la maths ni gumu sana.
Somo la maths sio gumu.
Mwalimu Robin, bana, kuna kitu naona kama unakosea.
Yeah.
Kwa sababu tukiangalia hawa ni wanafunzi.
Ndio.
Na siku zote mwanafunzi bwana kuna vimambo mambo hivi wanavyo. Kwa mimi nafikiri tufanye kitu kimoja. Kwa sababu tumeshaangalia mkeka umeshatoka kwamba wanafunzi tumeangalia performance yao ambayo imeshuka sana ni kwenye somo la mathematics.
Ndio.
Kuna kitu ambacho tutakuwa tukifanya kwa sababu tukiangalia darasa letu kiukweli kidato cha nne huu mwaka wana mtihani. Na sio kama Madam Leila darasani haingii. Sio wenyewe tunashuhudia, seti mwalimu anaingia darasani na anafundisha.
Tunashuhudia, nalijua hilo.
Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha kufanya tubaini wale wanafunzi ambao hawaingii kwenye kipindi cha mathematics. To make conclusion. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema tuzembee sasa hivi, si somo tu la mathematics watakuwa wameangusha shule nzima. Mwalimu utafundisha somo lako, mwalimu wa taaluma pale na yeye atafundisha somo lake. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa tuangalie tu tunawasaidiaje hawa wanafunzi kwenye somo la mathematics. Madam Leila ni mpole sana. Si kwamba anaingia darasani anakuwa ni mkali, hapana. Hii kauli mimi naipinga. Mimi Madam Leila kwa sababu nashinda naye muda mrefu namjua. Kwa hiyo ili tutengeneze shule yetu kuwa na GPA ambayo I mean general performance, walimu wa nidhamu tunaomba tusaidie juu ya hilo. Tusije tukaona kwamba somo moja kwamba ndio hapana. Mimi siamini hivyo. Vijana wanatumia bangi, alafu vijana Hawakai darasani. Tusaidie sana mwalimu wa nidhamu. Mimi najua idara yenu ya nidhamu uko vizuri sana. Kwa hiyo hiyo kauli mwalimu Robi naomba uifute. Kwa kweli sio kauli nzuri za kumtamkia mwenzako hivi. Madam Leila, kuwa mvumilivu.
Ukweli hilo swala mwalimu Chuda amezungumza vizuri sana. Mimi kama mwalimu wa nidhamu niachieni hilo swala, nitashughulika nao wanafunzi ambao waingie kwenye kipindi cha mathematics kama mwalimu wa nidhamu.
Thank you, Mr. Thank you. I wish you the best. Thank you.
Sawa sawa sawa, usijali.
Thank you, sir.
Nimewasikiza maoni yenu. Mwalimu wa nidhamu,
Na
naomba ulifanyie kazi sana.
usijali madamu.
Maana sio mleta tumbulioni tu hivyo ni taaluma. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Kweli kabisa.
Attention. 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 About time. Attention. At ease. Attention. At ease. Attention. About time. At ease. Attention. At ease. Attention. At ease. Attention. At ease. Attention. About time.
Tanzania, Tanzania. Moja, mbili, tatu. Tanzania, Tanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
At ease. Attention. At ease. Attention. Welcome staff announcements.
Oh, thank you. Good morning, school.
Good morning, sir.
Morning. How are you?
We are fine.
I think on this week I am a teacher on duty, and today is Monday. On this morning, I want to tell you something. In this week, just follow school laws and the regulation. Let me give now the announcements that we are going to use on this week. After this discussion, all monitors and monitors to the academic office there and take the classroom. After lunch, make sure that you submit there to the academic office. Clear?
Yes.
Understood?
Yes.
Let me elaborate in the Swahili language for more understanding. Hii ni wiki yangu na mnajua kabisa kitu gani ambacho huwa nahitaji twende nacho katika wiki yangu. Jitahidi kuwahi shule, hudhuria vipindi vyote darasani. Na taarifa kutoka kwa mwalimu wa academic pale, Madam Fet, amesema kwamba mitihani mmejitahidi, ila kuna somo moja mmezingua. Kwa hiyo kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe mwalimu wa nidhamu, ana machache ya kuzungumza na nyie, alafu baada ya hapo tutaelekea madarasani. Mwalimu wa nidhamu, karibu kwa matangazo.
Thank you. Morning school.
Morning, sir.
How are you?
We are fine.
And before you have two announcements. The first announcement, I want to urge you to be in the class during of studies. And at break time, you are supposed to be outside. And those who having improper uniforms, I'm going to deal with them effectively. Are we together?
Yeah.
I think everybody has understood my announcements. Thank you for listening me, okay? Yes.
Yes.
Welcome, teacher, on duty for more announcements.
Thank you. After this discussion, head prefects and your cabinet, I mean all of prefects on this school should remain here. Understood?
Basi tutaelekea madarasani kwetu kwa utulivu. Naombeni maintain silence. Sihitaji kelele za aina yoyote katika siku ya leo na wiki ili kuisha. Tunaelewana wanafunzi? Kiongozi, watawanyishe waende madarasani.
At ease. Attention. At ease. Attention. About that. At ease. Attention. At ease. Attention. Go in our class.
Wivu mbaya, baya, wivu mbaya. Hey, yeah. Oh, hauna faida.